Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika ulimwengu wa kusomea habari ya michezo, na mezani kwangu na habari inahusiana na Yanga Africa, mbinu zao za kuiua Mbao FC. Wikendi hii hapa kutakuwa kuna mchezo wa kukata na soka siku ya Jumapili. Mbao FC watakipiga dhidi ya Yanga Africa kwenye jiji la Mwanza, uwanja ni CCM Kirumba. Yanga itakuwa ugenini katika wikendi hii ikicheza dhidi ya Mbao FC kwenye mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom ndani ya dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Licha ya kuwa ugenini, Yanga atamkosa kocha mkuu wa timu hiyo George Lwandamina kutokana na kuwa na matatizo binafsi ya kifamilia, kufiwa na mwanaye. Lakini huku nyuma kocha msaidizi wa timu hiyo Shadrack Nsajigwa amefafanua kuwa kupata matokeo mazuri katika mchezo huo watatumia mbinu ambazo wameachiwa na kocha wao mkuu ambaye ni George Lwandamina. Yanga wakipata ushindi katika mchezo huo wanatengeneza mazingira mazuri ya kuwa kileleni na kubaki katika mbio za kuwania ubingwa, kwani tofauti ni ndogo tu kati ya Simba ambao ndio wapo kileleni katika msimamo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Nsajigwa ambaye ni mchezaji wa zamani wa Yanga Africa na nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars amesema kuwa wao wakiandaa kikosi hicho kuhakikisha kinafanya vizuri katika mchezo huo wa kuvunja mwiko kutoshinda mbele ya wapinzani hao katika msimu uliopita. Msimu uliopita ambao FC iliifunga Yanga mara mbili, kwanza ni katika kombe la FA na katika Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na michezo yote ilikuwa ikichezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mtazamaji, hadi kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo unaweza tembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Ulikuwa na mimi mwanamichezo wako Domina Kinyaia.